Askofu Mkuu na Mwangalizi Mkuu wa Wapo Mission International Sylvester Gamanywa amesema kuwa changamoto sugu zinazoikabili dunia ya sasa hazitatuliki kwa uwezo wa kibinadamu isipokuwa Roho Mtakatifu. Akizungumza na vyombo vya habari, Askofu Gamanywa amesema dunia ya sasa inamhitaji Roho Mtakatifu kama mtatuzi wa changamoto sugu ambazo ni pamoja na vita, njaa, ukame na upungufu wa maadili katika jamii.
Kwa nini kongamano hili limekuwepo na upekee wake ni nini? Makongamano mengine yote ya kijamii yanazungumzia mambo ya kijamii, lakini sisi tumekutana kwa sababu tunataka kushughulikia changamoto sugu zinazosumbua ulimwengu ambazo ulimwengu hauna majibu hata kama unayatafuta. Mathalan, mmomonyoko wa maadili ambao umekithiri ulimwengu mzima. Hili ni tatizo sugu la kiulimwengu. Lakini yako matatizo mengi sugu ya kiafya. Si muda mrefu tulikuwa na gonjwa la mlipuko la COVID-19. Limeua watu wengi na limetishia ulimwengu mzima. Lakini si hilo tu, kuna changamoto ya vita. Tuna Ukraine na Urusi, na sasa ndani ya Afrika Mashariki ziko changamoto za kivita katika mwanachama mwenzetu DRC na jirani zake. Sasa haya ni matatizo sugu ambayo binadamu kwa nguvu zake na akili zake ameshindwa. Ndio maana kongamano hili tumejikusanya viongozi wa kikanisa na kijamii kutafuta nguvu ya ziada mahali ambapo ikipatikana tutapata ufumbuzi.
Naye mwenyekiti wa chama cha maprofesa wa theolojia Tanzania Profesa Rejoice Ndalima amesema kutakuwa na maombi kwa ajili ya kumsihi Mungu atoe maarifa ya utambuzi wa vyanzo na suluhisho la migogoro.
Pamoja na maombi tutakuwa tunaangalia pia kitaalamu migogoro ambayo hasa ni common katika maisha, vyanzo vyake ni nini. Tunapoangalia vyanzo vyake tunaangalia namna kwanza, tunazungumzia sio kutatua tu, tunazungumzia kwanza conflict management, namna ya kudhibiti migogoro ikiwezekana isitokee. Alafu tunaangalia ikitokea ziko principles na procedures, namna gani ufanye ili tuweze kufikia suluhisho. Mara nyingi sana viongozi wetu hawawezi kwenda mbali kuangalia, na ndio maana migogoro haiishi kwa sababu mtu anafanya maamuzi bila kuangalia maamuzi hayo yataathiri nini. Sasa tutakuwa tunajifunza mambo ambayo yatatusaidia katika kwanza kupunguza migogoro au kutatua migogoro kama tayari imekwisha tokea, kwa kuangalia pia mwongozo wa neno la Mungu. Mengine yanahitaji msaada wa Mungu tu, kwa sababu mgogoro umekuja kwa namna ambayo hata mjui umeanza namna gani. Hapo sasa ndipo Roho Mtakatifu anatusaidia. Lakini nilichogundua ni kwamba kuna tatizo la ndani na kuna tatizo la nje. Kwa hiyo ndani kukiwa na shida ukaongeza sasa na nje, basi mgogoro unakuwa ni double. Kwa hiyo tutakuwa tukiomba Mungu, lakini tukiangalia namna gani makanisa au madhehebu ya kidini au taasisi za kijamii, hata serikalini pia kwenye idara na wizara, namna gani nchi inaweza kuwa na ustawi, namna gani tunaweza kupunguza migogoro kulingana na utaalamu kabisa wa vitabu.
Askofu Mkuu wa Pentekoste Dr. Daniel Yaweti amesema katika maombi hayo mada nyingine itakayozungumziwa ni uwajibikaji wa viongozi katika kutatua changamoto na kuacha kulaumiana, hususani kuwalaumu vijana.
Ukaendelea miaka ya 80 ukiangalia na sasa hivi Utaona kuna utofauti. Ndio maana sisi na waandishi wengi mnaona tatizo limetokea wapi. Sisi viongozi wa dini tunawajibika tusimamie haya mambo ili Roho Mtakatifu ashuke kwa upya tena. Isiwe lawama kwa vijana wala isiwe lawama kwa wazee. Hayo ni moja ya mada ambayo tutaizungumzia, na tunataka tuhakikishe kwamba Mungu anatupa neema, Roho Mtakatifu atusaidie ili mambo yabadilike, masuala ya majanga, masuala ya ubakaji na kila namna zozote zile. Tukimruhusu Roho Mtakatifu, ushindi unakuwa mkubwa sana. Labda kwa kifupi niseme hivyo, hiyo ni moja ya mada ambayo nitahusika pamoja na wanenaji wenzangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.